Kati ya mambo ambayo makubwa ameyafanya katika mkoa wetu ambayo leo wana Mtwara hatuwezi kusahau ni malengo yake ya kuwawezesha wanamtwara kufanya mkoa huu kuwa ni mkoa wenye maendeleo zaidi, pale alipoamua kuipanua bandari tuliokuwa nayo kwa miaka mingi kwa kuleta zaidi ya bilioni 100 plus za kupanua bandari. Leo bandari yetu ina eneo limepanuliwa kwa mita 300 kama awamu ya kwanza, bado tunataka kuingia awamu ya pili. Lakini tumejenga kitako kikubwa cha kupaki magari, mizigo lenye square mita zaidi ya 600. Bandari ulioifahamu wewe uliokuwa unapanda na MV Mapinduzi kwenda Dar es Salaam, kile ni kisehemu kadogo sana. Tumepanua eneo kubwa kabisa kuelekea upande wa pembeni. Awamu ya kwanza na awamu ya pili inakuja. Ndio kwa sababu leo nimekuja kuomba kura zenu ili Dr. John Pombe Magufuli tumuongezee miaka 5 mingine azidi kupanua bandari yetu ili tuweze kupata meli nyingi za kuingia hapa. Tatizo la mwaka huu ni tatizo la ugonjwa wa corona kuanzia msimu uliokwisha. Yako mazao ya chai ambayo msimu uliopita tumehangaika nalo sana katika kuliuza. Majani ya chai yanayouzwa kilo kwa shilingi 700 tumeuza mpaka shilingi 350. Zao la pamba ambalo tulikuwa tunaliuza kwa shilingi 1200 msimu huu tunauza kwa shilingi 800. Nimetoka Kagera wiki mbili zilizopita, kahawa ambayo inauzwa kwa madaraja yake mpaka shilingi 1800 tumeuza mpaka shilingi 800. Kwa sababu hata minada yake haileti watu, kwa sababu nchi zote huko zina corona. Hii ya nafuu tulionayo hapa, kama alivyosema shekhe hapa, ni Tanzania tu, na ni kwa sababu tuna rais ambaye yuko anamjua Mungu na anaheshimu Mungu. Leo Tanzania tuko huru. Nataka niwaambie uhuru huu wa kusimama hivi uko Tanzania tu. Toka nje jirani ya mipaka ya Tanzania bado watu wamevaa madude mdomoni. Hatuombi lirudi. Tunaendelea kumuomba Mungu atunusuru moja kwa moja, asije akaturudishia. Lakini unafuu huu tunao sisi wa Tanzania tu, na ni kwa sababu rais wetu alituongoza kumtambua Mungu, tukaomba dua, tukafunga siku 3, na baadaye tukamshukuru